Na waulizeni tungekuwaje? Lakini wapo watu ambao wanadhani kumbeza rais wetu ambaye akutuweka lockdown. Baadhi ya watu wanambeza na kumuona kama hajaamua jambo la busara. Kwa kauli moja kama taifa tunasema Rais Magufuli tunamuunga mkono kwa jitihada zake za kutokutuweka lockdown, na kwa hili tunampongeza, tunamshukuru na aendelee na msimamo huo. Ndugu zangu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, tumuendelee kumpigania rais wetu. Na kama wako watu wanadhani kwamba Rais Magufuli anaungana na Watanzania kwa jasho na damu, tutamuunga mkono rais wetu kwa namna yoyote, kwa mbinu yoyote. Sisi tutaungana na rais wetu kwa jasho na damu.
Tuko hapa kwa sababu kuu moja ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kile alichokifanya tarehe 17 siku ya Jumapili kwa ajili ya kutoa tamko wafanyabiashara na Watanzania wote kwa ujumla wafanye shughuli zao kwa kujiamini, huku wakijua kuwa bado ugonjwa wa korona upo na ugonjwa wa korona unaua. Isipokuwa amekataa kwamba hakutakuwa na Mtanzania wote atakayewekwa lockdown, isipokuwa tu wafanyabiashara na jamii yote ya wafanyakazi tuendelee kufanya shughuli zetu kwa amani na utulivu, na tunamshukuru sana kwa kauli yake. Lakini kubwa zaidi, kwa mara ya pili Rais anachukua maamuzi magumu dhidi ya Watanzania, na sisi kama sehemu ya wafanyabiashara ndogo ndogo kama wamachinga tunampongeza sana, na ametoa takwimu rasmi dhidi ya ugonjwa wa korona unavyoenea Tanzania.
Kwa kweli tuna kila budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tulipofikia, na tunamshukuru Rais sana kwa kuona tutetee sisi wajasiriamali, asitishe ili kusema eti kwa kuna corona, sijui corona imezidi, watu wasifanye kazi, sijui watu wakae majumbani. Akaona hilo sio solution. Akaona basi aseme kama hali ya corona itaendelea hivi, basi shule zitafunguliwa, vyuo vitafunguliwa na watu waendelea tu kufanya kazi kama yeye anavyodai, watu waendelee tu kufanya kazi, si ndio? Sasa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, azidi kutulinda, azidi kumlinda na rais wetu, ili janga la corona litokomee kabisa. Jamani, limekuwa ni janga kubwa na sio la dunia nzima. Ila sasa tunamwomba Mungu atusaidie kwa hili ili lazi litokomee kabisa.